Hola mi amigo, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Mseto Elimu. Yaani hapa ni full dose kuelimishana, kupeana taarifa mbalimbali kuhusu ulimwengu wetu, kuhusu jamii yetu, kuhusu makabila yetu. Hivyo basi, kama ni mara yako ya kwanza kutembea katika chaneli yetu, hakikisha una like, una subscribe, una comment na una share ili kusudi na wengine waweze kupata elimu hii. Hivyo leo nimekuja na kitu kingine kipya. Je, ushawahi kujiuliza ni sababu gani zinazowafanya Wachaga kurudi nyumbani kwao? Hivyo basi, kwa fuatilia yangu katika kufanya tafiti zangu nimegundua mambo kadha wa kadha kwamba ni mambo gani ambayo yanawafanya watoke katika mikoa ambayo wanatafutia maisha wanarudi nyumbani kwao. Kama tunavyojua kabisa, Wachaga ni moja ya kabila kubwa sana hapa Tanzania ambalo linapatikana kaskazini mwa Tanzania, pia katika mkoa mmoja unaoenda kwa jina la Kilimanjaro, alimaarufu watu wengi sana wanapenda kuita ni Moshi. Hivyo basi, sasa sababu ambazo zinapelekea Wachaga kurudi katika nyumbani kwao ni moja kama ifuatavyo. Cha kwanza ni kwenda kufanya mahesabu. Mahesabu namaanisha kwamba wanapokuwa wametoka wameenda katika kutafuta maisha yao mbalimbali, kujitafutia vipato vyao. Hivyo basi ikifika mwaka wanarudi wote nyumbani, wanakusanyika ili kila mmoja wao kuelezea nini amekipata, nini alichonacho, umeona, ili kusudi kuona kwamba ameenda mbele au amerudi nyuma. Pia kitu kingine ni matambiko mbalimbali. Kumbuka katika jamii nyingi za Afrika watu wanakuwa na matambiko mbalimbali, iza ya kujilinda au ya kusameana au ya kujirudiana wenyewe kwa wenyewe, kujiwekea ulinzi wao. Hivyo basi, moja sababu yao nyingine huwa wanarudi nyumbani kwa ajili ya kufanya matambiko yao. Kitu kingine ni kwa ajili ya kufanya maendeleo katika kuangalia, je, wote wapo salama, nani anaumwa, nani amekosea, nani amevunja masharti ya familia. Hizo ni sababu mojawapo ambazo zinawafanya Wachaga wengi kufika mwezi wa 12 wanarudi nyumbani kwao. Hivyo wewe una maoni gani juu ya hilo swala, au wewe unahisi ni sababu gani nyingine ambazo zinazowafanya Wachaga warudi nyumbani kwao mwezi wa 12? Basi kama una jambo lako usisahau kucomment hapo chini, ukabonyeze alama ya button ya kusubscribe, pia ukashare na wengine waweze kutupa elimu, ili kusudi tunajua kabisa elimu ni mwanga wa maisha, lazima tufahamu ili kusudi tuweze kusonga mbele. Sina jingine tena, mimi ni wako yule yule mpashaji wako habari kutoka chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Mpaka muda mwingine tena tutapokutana. Buenos noches. Muy bien.